Yanga kumtambulisha mchezaji saa 5 kamili za usiku. Klabu ya Yanga tayari imetoa taarifa ya kumtambulisha mchezaji mwingine leo hii majira ya saa 5 kamili za usiku. Yanga tayari mpaka sasa wameshatambulisha wachezaji watatu ambaye ni Nickson Kibabage, bila kumsahau Freddy Gift ambaye yeye ni beki, lakini hapo jana walimtambulisha Jonas Gerard Mkude. Na leo hii uongozi wa Yanga tayari kupitia ukurasa wao wa Instagram wameweka wazi kwamba watakamilisha usajili wa mchezaji mwingine ambaye ni Gift Freddy, usajili wa mchezaji mwingine ambaye inasemekana ni winga kutoka DR Congo anayefahamika kama Mbappe wa DR Congo, Maxi Mpia Nzengeli, ambaye tayari hapo jana aliweza kutua nchini na leo hii anatarajiwa kutambulishwa usiku mzito, kwa maana majira ya saa 5 kamili za usiku. Mara baada ya kumtambulisha mchezaji huyo, uongozi wa Yanga pia leo hii kupitia kwa afisa habari wa klabu hiyo Ali Shabani Kamwe aliweka wazi kwamba Yanga kesho pia itamtambulisha mchezaji mwingine ambaye mchezaji huyo atakuwa ni mmoja kati ya wachezaji bora kweli kweli. Lakini mara baada ya kumtambulisha mchezaji mwingine hapo kesho, kesho kutwa, kwa maana ya wiki inayokuja tena, kesho itakuwa ni Ijumaa, Yanga watamtambulisha mchezaji mwingine. Na mara baada ya kumtambulisha mchezaji huyo mwingine Ijumaa, wiki inayokuja Yanga watatambulisha usajili wa mchezaji wa mwisho ambaye huyo sasa ndio atavaa jezi namba 6, ambaye Ali Kamwe amesema kwamba mchezaji huyo watamtambulisha majira ya saa 6 na dakika 6 usiku, ambapo wameweka wazi kwamba mchezaji huyo mara baada ya kumtambulisha kuna washabiki wa hapa nchini wa upande mwingine wataangua vilio vikubwa zaidi. Mchezaji huyo Maxi Mpia Nzengeli ni winga anayeweza kucheza kulia na kushoto, lakini pia anayeweza kucheza kama namba 10. Yanga wamemsajili kutoka katika klabu ya US Maniema ya nchini DR Congo, wenyewe wanamuita Mbappe wa DR Congo. Mchezaji huyo mafanikio yake makubwa, amekuwa mchezaji bora mara mbili mfululizo wa ligi ya DR Congo, hivyo anatarajiwa kutambulishwa majira ya saa 5 kamili za usiku, ikiwa ni moja kati ya usajili ambao ni bora kwelikweli kufanywa na uongozi wa Yanga katika msimu huu wa dirisha dogo. Kumbukwe mpaka sasa mashabiki wa Yanga wamekuwa wakilalamika na sajili ambazo zimefanyika kwa sasa, Gift Freddy, Nickson Kibabage pamoja na Jonas Gerard Mkude, wakisema kwamba usajili huo haujawafurahisha kwa kiasi kikubwa. Lakini wananchi leo saa 5 usiku wanatarajia kupokea usajili mwingine ambao pengine huu kidogo ndio unaweza ukaanza kuwafurahisha, kulingana na kwamba ni mchezaji ambaye kidogo ni fundi wa mpira.